Mimi sijasema tutaine zile sijasema watu waketi. Nimesema ambia neighbor, ambia neighbor. Kukuambia ni difference. Kuna difference ya kuambiwa na kukuambia uketi. Praise the name of the living God. Tell a neighbor, neighbor, remember this. You may sit down, but don't sit on your mouth. Now sit down. Exactly. Mwathani arogocwo. Are you happy to be in the presence of God? Can we clap for our praise and worship team? Najua hata kama kuna changamoto man, mnanitia nguvu. Mwathani arogocwo. Kama umeketi karibu na praise and worship, simulie at least kasoma. Wewe kama ni praise and worship, umekaribia mtu simwambie wewe umesikia. Yes, ai, haujiongei? Unaona kama umaha no meyari ona we umesikia hata mimi ni venye tu si kwa leo lakini umesikia. Praise the name of the living God. I'm happy to see you. I'm happy to see everybody. I know some of us have gone to holiday and holidays, and some of us are coming back from holidays. Praise the name of the living God. I'm so happy to see you. Nĩmũkenete gũka kanitha-inĩ wa Mwathani? Mũthĩ tũkũinaga rũcinĩ. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Uzuri unajua unaweza sing praise and worship then kwa sababu hawasikiagi unakata hii side nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana,
E Baba twende, e kaka twende, e dada twende, e baba twende.
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana.
Oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oi, nilishangilia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana,
E dada twende, e dada twende, e mama twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
e baba twende.
nyumbani mwa Bwana.
Hallelujah. I'm just happy to be in the presence of God. Praise the Lord. Welcome any visitor. Bwana Yesu asifiwe. Welcome in the presence of God. My name is Minister Maina Theuri. God bless you for being with us. Hallelujah. So I want us to continue. Nataka tuendelee mahali ambapo tuliachia Jumapili kwa muda mchache katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchungaji ni vizuri tunasema kwa muda mchache. Alafu tunasema tunatamatisha kwa mara ngapi? Saba. Hii siko fiti, tujaribu siko fiti. Tumalizie tu. Nishinde nikisema tumalizie mara ngapi? Mara ngapi? Mara saba. Nimalizie mara saba. Unasikia sisi nimesema? Amesema niseme mara saba. Nikisema hivi ujue hiyo ingine itakuja next 10 minutes later, hivyo tu. Sawa sawa. Hallelujah. Who can remind us what did we learn last time? Our topic was? Our topic was understanding our seasons. We started with the topic, tulianza na what we were calling the building season. Jina la Bwana na lipewe sifa. And one of the things that we talk, please make sure your neighbor has a notebook, has a pen, or they're using their phone. Make sure they're not in WhatsApp. Tell them manze jo dakika 2:40 hiyo ingine tutasort out man. Ndio naona tu teenagers. Mimi ni teenagers nawaangalianga hivi. Concentration yetu na so Bwana Yesu asifiwe. So we started a topic and what we are discussing is understanding our season. Na arĩa marĩ kuo makĩndeithia ku understand season na Gĩkũyũ nĩ imera. Nĩguo Mwathani Jesu arogocwo. Ya kwamba kuna majira ambayo tunastahili kuyafahamu. Na katika maisha ya kila mmoja kuna majira aina tatu. Haleluya. Kuna majira ambayo tuliita the building season, Ya pili tuliita the managing season. Ya tatu tukaita the harvest season. Praise be the name of the living God. Na tulianza na the building season na tukasema ya kwamba and we describe the season and say a season is built up by a movement and an event. And we describe and say movements are what bring forth to an event. And we said an event is what is brought by each and every movement that we have had in life. Na tukachukua mfano tukasema ni kama mkulima ambaye anapanda. Na tukaelewa ya kwamba kupanda kuna stahili mtu aende akapalilie, akaanza kulima shamba, aite tingatinga ikalime. Mara ya pili tukasema ya kwamba lazima aanze kuchimba ni shimo ama tulisema mitaro mbere. Aya mara ni mitaro kana ni okay twakihanda waru twambagia na kĩ? Ni mitaro. Watu wa Bontao nani mitaro and wetu hatujui sisi mitaro, sisi tunajua mtoto anaenda kuchukua viazi kwenda nazo kukula. Mwathani Yesu. Iwe mundu ũrĩa wega mundu wa taũni na theci arĩ kũgetha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ĩno cio kwa nini cikurĩte? Eh? No ũtarĩ na mũtu. Ndĩna mbembe no ũtarĩ na mũtu. Ndĩrĩra no ũtarĩ aya mwangĩra ndĩ na mũtu. Haleluya. No ũtarĩ na mũtu. Niko serious business. Right? Ũrenda mbembe. Hizo mbembe. Enda kai. Amuna gĩti wanga nĩ ũrenda mbembe. Haleluya. Tukaelewa ya kwamba majira tunayafananisha na ile ya kwanza tulisema ya kwamba majira ya kwanza ni kujenga. Na tukasema haya ni wakati ambapo tunatayarisha shamba. Tukasema ya kwamba mtu anaanza na kutoa ile magugu ambaye sipige makofi nimesema magugu, hata sikuwa najua inaitwa magugu. Tukasema ya kwamba inaitwa magugu ni weeds. Hello. Praise the name of the living God. Ambaye tunaita magugu, tunatoa magugu yote kwenye shamba. Hii ni kujitayarisha. Lakini tukasema ya kwamba kabla upande ile mbegu, mambo haya yote lazima ifanyiwe ya kwanza, haiwezi fanyiwa baadaye. Hakuna jinsi ambavyo unaweza panda mbegu mahali ambapo kuna magugu. Hakuna mahali ambapo utapanda ile mbegu mahali ambapo hujatayarisha na unachimba hilo mitaro ama hizo shimo kupanda mbegu yako ama kupanda mahindi ama kupanda mijini. Lazima kwanza utayarishe shamba. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na wakati tulisema ya kwamba the building up season is one of the season, lazima tulisema ya kwamba ni majira ambayo haina mtu, haina hata watu wa kukusaidia. Mara mingi unajipata ukiwa peke yako. Mara mingi unajipata hata Mungu unafikiria kwamba kwa macho yako hata Mungu hayuko pamoja naye. Mara mingi unapata ya kwamba hakuna mtu anayekuja kukusaidia. That we come to understand that that season is a lonely season. We come to understand that is a season that we feel that even God is not together with us. We come to understand the building up season, it is a season you find yourself alone. Praise be the name of the living God. And he gave that season according to the book of Matthew chapter number 4, verse number 18 and 19. And the Bible says, Jesus calls unto the disciples and tell the disciples, come ye that I may make you. We call a season of building a making season. Tell your neighbor, a making season. Tell your neighbor, a making season. Tell them a building season is a making season. The Bible continues to say Jesus would not tell them to go and preach, not unless he had made them to be. And the Bible says, another example in the same chapter of Matthew chapter number 4, we come to reason to the story of Jesus Christ being in the wilderness. And the Bible says, the Spirit of God took Jesus immediately after baptism to the wilderness so that he can be tempted by the devil. I want to tell you something. The building season, it is not brought by the devil, but the building season is brought by God. Can I say that once again? The building season is not brought by the devil. The building season is brought by God. And that is why we came and said and said, God tests us, but the devil tempts us. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ya kwamba Mungu hakuweki kwenye majaribu, Mungu kupitishia mitihani. Ĩyo ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Mungu hakuletei majaribu, anakuletea mitihani.
Muulize umeanguka mitihani ngapi? Hata before muulize akiwa shule alianguka mitihani ngapi akirudi. Hata wenye wako shule wenye wanasoma organic chemistry. Yeah, wenye wanasoma organic chemistry. Muulize sasa hadi ya tuangalie alimaliza shule. Sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu hajai kuja kukujaribu. Kila kitu Mungu hufanya ni kukuletea mtihani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na tukasema ukiangalia hayo, tukasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wake ni wa 16, aya yake ya 16, tunampata mtu anayeitwa Daudi. Na Biblia inasema ya kwamba David lives in the wilderness, na alikuwa kwa kichaka peke yake. And we find him in the book of 1 Samuel. Now I want you to, we came to know something. That in this season we have no friends. Huh? This season we have no friends. And we give an example. I cannot, please don't be a burden to me when I'm in the building of season. Praise the name of the living God. But there is something that we mentioned. You cannot understand your season if you don't understand the oil on your head. Angalia chaini vizuri because tulizungumza na tulihubiri na Kikuyu. Praise the name of the living God. Say your neighbor, neighbor.
Neighbor,
You cannot understand your season if you don't know the oil on your head.
cannot understand if you don't know the oil.
So the first thing kila mtu anastahili kujua, what is the oil that has been ordained on my life? Jeremiah chapter number 1 verse number 4, the Bible says that before even I put in your mother's womb, I knew you. I anointed you and consecrated you even before you were given birth to. So therefore meaning, to understand my season, I have to go back to understand my ordination so that I can follow my season correctly. And please, ordination, we say that it has no years. God calls Jeremiah at a younger age. Hallelujah. God calls even David himself at 16 years. Can I tell you something? Have you noticed the story? Can I speak to someone? Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand two things. Unajua Daudi ndivyo akuja kwa hekalu alikuwa na miaka ngapi? Kwa ikulu alikuwa na miaka ngapi? Haya, tuachane na Daudi basi, si ndio? Yusufu ndivyo auzwa alikuwa na miaka ngapi? Halo. Haya, ulio mkiongelea unaona aje? Maneno miaka na wewe unaona hali yake. Anakwambia ngapi? Yes. One is saying 12. Another one is saying 17. Another one is saying, unajua uzuri wa hii ni mtu anasema chenye iko tu, wewe sema tu. Twake kofiti. Mwingine? Someone else? Nani atasema 16 kama mimi? Eh? Alikuwa na miaka ngapi? Haya. Bwana Yesu asifiwe. If you look at life, the two lives, I want you to look at the two lives of Joseph and David. Both of them left their home place at the same age. Hello. Please look at this. Building season. Tell your neighbor, building season. Si mkuje tu. Ndugu zangu. Kuja. Tupige makofi wanapokuja. Bible study tulikuwa hapa. Tuna service tumeongezea spare moja. Hello. I want you to look at something. Praise the name of the living God.
Amen.
Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩaku gĩa gwakwo kĩngĩkinya, tigana na imera ciene. Haya. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, kĩmera gĩaku kĩa gwakwo rĩ, gĩtihanaine na ũcio ũngĩ. Koguo tiga gũtindania na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũru waku ndũrera ũcio ũngĩ. Ta mwĩre wega. Oh. Kimtai, what I'm trying to say, your building up season is not the same as my season. Everybody has his own season. This man, we call him Joseph. This man, we call him David. Joseph has an ordination of being a ruler. And he has a dream. And he tells his brothers, one day, one time, you're all going to bow down on me. David is out there in the wilderness. Look at two things.
Joseph anaota. Huyo nake ni kwa wanake na mirundi. Hello. Praise the Lord. Tusaidiane kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anafanya nini? Kazi yake saizi kwa hiyo miaka anafanya nini? Anaota. Na yeye Daudi anafanya nini? Anapigana na nini? Na simba na hizi ndio ndio nakata mniambie simba na dua bank. Simba na duma. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wako katika umri. I don't know if you're getting my point. Huyu anaota, huyu anapigana. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu anamwagiliwa mafuta akuwe nani? Huyu naye anarushwa ndani ya nini? Ya shimo. Ndivyo maana si wako bado miaka the same. But is the building up the same? Hello, please talk to me. Is the building up the same? So what are we trying to say? As they are walking, but remember, at age 30, all of them became rulers. Huyu nikisema miaka imesonga mnasonga step moja, si ndio? Huyu anaota, anarushwa kwa shimo, miaka inasonga. Huyu na yeye anapigana na simba na duma, alafu tena anamwagiliwa mafuta, anaitwa wapi? Hekalu wachezee nani? Mfalme nini? Mziki, si ni kweli? Mwaka inasonga. Huyu naye amerushwa kwa shimo, akanunuliwa na akina Mawabi, akapelekwa kwa Potiphar's wife. Miaka ina. Huyu naye David has killed 10,000. God, Saul has killed 1,000. Ako wapi? Ameshika Goliath, ako huko kwa kasi. Ni kweli ama si kweli? Lakini hata ametangazwa, anatafutwa afanywe nini? Auawe. Miaka ina. They are both happy. Lakini ukumbuke alita. Let me tell you something. Hey, please listen please. Oh. Okay, then I will say that statement later. So you start to look at something. Huyu hapo wakati ameambiwa amefukuzwa kwa sababu ya kuwa amesifiwa na watu, si akafukuzwa. Huyu naye anaingia kwa Potiphar. Anapata na yule mwanamke. Anataka yule mwanamke anamwambia aje, I cannot sin against God. Kwa hivyo anaguzwa wapi? Anarushwa wapi? Sawa. Miaka ina. Hello. Mimi naona kihesabu hii, endelea kihesabu yako. Haleluya. Sio hii si story. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwire wega ni wewe, ni wewe ndĩrera. Ni wewe. Nyina Nyambura tũgĩcukuhĩrĩrie sister yangu Mercy, nĩ nĩgetha mwaranĩrie hau. Ũguo tũkĩaragia, no ũguo nĩ kwaria twaragia. Mwĩre nĩwe. Mwĩre ni you, you. Hello? Are you understanding what I'm saying? So huyu tumefika wapi? Huyu ako wapi? Amerushwa kwa gere. Kijana yetu hapa naye amepelekwa Adulam. Kwa sababu ya nini? Huyu sio alikuwa nani? Oh, kwa nani Daudi? Huyu ni Daudi bado, si ni kweli? Akapelekwa kwa nini? Kwa Adulam, ambapo amefukuzwa lazima ajifi. Lakini kumbuke kitu kimoja. Anapotafutwa na Sauli na anapata chance ya kuua Sauli, anamuua. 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 Anafanya nini? Anakata? Anamuonyesha ningekuua, si ni kweli? Can I tell you something? You can be anointed, but it is not yet the right time to sit on that seat. Because si bado alikuwa ameshapakwa mafuta. But could he sit on that seat? Ndiko. Ĩro ũcio ũngĩ no ũkorwo na maguta na tũtiregete nĩ maguta na pole. Wewe unainterpretia Kimutai wewe ah. Wewe nawe unanicheka nikiongea. Tell your neighbor, neighbor, unaweza kuwa uko na mafuta
Neighbor, unaweza kuwa uko na mafuta
na mafuta uko nayo kwa uhakika,
na mafuta unayo kwa uhakika, lakini nafasi
lakini nafasi ya kutumika kwa hayo mafuta yanaweza kuwa wakati wake haujafika.
ya kutumika kwa inaweza kuwa wakati wako haujafika.
Kwa hivyo si uondokee watu, si utorokee watu, ni ukuze mafuta yako.
Kwa hivyo si uondokee watu, si utorokee watu, ni ukuze mafuta yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Miriam akuja hapa, tunajua ni praise and worship, atuambie, yaani mnakataa niimbe, mnakataa niimbe, mna nini? Unajua kwetu home penye wanajua mimi ni mwimbaji niko na sauti. Listen. When you are true to see, let me tell you a secret. Today kukuja na pastor toke please aseme nataka kuungana na Oasis of Love. Nadhani tutampatia microphone kwanza. Hata kama uko na mafuta, fanya aje? What happens? If we are not, hatusemi hauna mafuta, tunataka ujenge mafuta ya. Ambia huyo mwingine, si ati pastor anakuwa na ubaya. Ni venye tu mafuta yako ikiachiliwa hivi, mwambie ikiachiliwa, ni wewe itakumaliza. Sijui kama tunaelewana. So unaweza kuwa na mafuta lakini nafasi and the place to use that anointing has not yet come. So wait for the right time to be. Now we talk about, si tunasema kuhusu rejection. Because it is bringing another thing in my mind. What is rejection? Kukataliwa na watu. Why are we rejected? Please, wachana na shetani kwa rejection. Ambia mwenzako wachana na rejection. Si ya shetani. Number one reason you can be rejected. Mwambie number one reason you can be rejected. Hujakomaa. Huwa kumtie kwa lendeka. Mwambie hujakomaa. Mfanyie tu vizuri. Mimi sijatusi mtu na sinawaambia mwambiane, nyinyi mnaambiana. Si nyinyi mnaambiana. Mwambie number one thing of rejection kwa sababu hujakomaa. What am I trying to tell you? It is possible even Miriam carries the anointing of singing, but how she behaves, we cannot allow her to come at the altar. So it is not we are rejecting her, we are making her not to come at the altar. What we are doing is we allow you to sit down to grow what you have. So it's not about rejection. They can tell you, mimi niwaambia, you are a praise and worship for now, you are allowed to do what? To do mistakes. But it will come a time, those small mistakes, utapeleka wapi? Huko. Let's be honest. Sijui sikubali na mimi. So, si ni kweli? Kuna mistakes zingine watu watafanya, hizo ni kuonyesha ukomavu has missed. Number two, the reason you can be rejected is two, because you have not grown to capacity. One, wewe ni mtoto, wewe yani hata si mtoto, tuseme uko na wana mwingi. Unaona kuna mtu ako na 35 years lakini bado tabia zake ni za mtu mtoto, unashindwa ati uko na miaka ngapi? Eh? Wacha nisiseme kuna yenye niliuliza niko na miaka ngapi, wakiniuliza leo sijui alisema nini. Hai. Si kuna mtu anakaa hivyo? Kuna mtu anakuwa mzee na kuna mtu anaweza kuwa ni mdogo lakini venye ana behave ni mtu ako na miaka 30. Ni mwenye na nyago. Kwa hivyo watu si kukataliwa kukataliwa. Namba 1 tumesema ni kuonyeshana uko na wanamwi. Namba 2 kwa sababu hujafanya nini? Capacity yako ya chenye tunataka bado hakijafikia. Namba 3, you are in the wrong environment. Praise the name of the living God. And when we say we are in the wrong environment, it is not telling you that you are defecting from people. It is kukuambia you are supposed to hide yourself in Adullam so that you can build yourself, you can present yourself. Remember we said every person can add themselves a value. Hello? Si tulipeana mfano ya gari za saizi December? Mwenye nenda Kisii na ilikuwa inalipishwa dhao moja, saizi ni pesa ngapi? Si 1500. Na nikawapea for example, hapa mimi nikitoka nikienda kwetu ushago nalipa so. Na hata wakaniambia wapita, oh, silipi, nalipa so. Kwa sababu hakuna watu. Niambie siku ya Christmas tumalize service then niende nipate gari pale niwaambie silipi, nalipa so. Si nikatolewa. Kwa nini? Because kuna market and the value have increased according to how it is. Now look even at Gathoni. If Gathoni is this and has Christ inside of her and she goes to be a good girl, the value of Gathoni is not like any girl who is going to waste their lives. Tell your neighbor, you can add your value.
You can add your value.
Ũru waku nĩ gũtangatanga kũingĩ mwĩrĩ ũguo. Ndio kĩhunjio-inĩ, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. And that's why I normally tell people, know your value. Hello. Tell your neighbor, know your value.
Si kila mahali utatuita tukuje. Jua la tu hivyo. Sasa tumekuwa kamishna la dunia ananiambia, kuna basha bishi yangu. Nani? Mimi. Hata kuna mikutano ya wachungaji siendagi. Si kwa sababu mimi ni mzuri ama ni mbaya ama wao ni wabaya. It is because my value I know it is this capacity. Praise the name of the living God. Hata kama ni mushene, ona atumia arĩa mũhũraga nao, okay. Na ukiona tiga angalia mtu anakwambiaga ndina nona arĩa aya nĩ maneiba ciakwa na tũtindaga nao no the nĩ akĩgu aca ti atano. Ũkĩmatara marĩ atano ndũgatare marĩ atano. He mũndũ ũrigainwo gũtara. No. One. Nĩkĩ twarie ma. Kuzo ni aje, si ni kweli? Wakati ambapo unasema marafiki wangu ni mama yule, mama Lewis, Beatrice, Miriam, na wote wote hawafikiriagi. Sasa shida ni moja, uko pamoja na wao, kwa hiyo hata wewe ni wangapi? Sita. Ni wewe ujioni, lakini sisi ukituambia tunaona namba, unakuwa wewe ni wao. Tell your neighbor, know your value. Hallelujah. Wewe tutengeneze na kila mahali yenye mtu hakudhamini. Hata sisi tunaenda mahali tunadhaminiwa. Wewe kati kosa kutudhamini uone wenye tunafanyaga. Tuna mimi ukanza kunidhamini. Basi mimi umetaka mimi. Let me go to look for people. The Bible says even Jesus himself, what did he do? And the prophet is not accepted at his own place. Alifanya miracles chache wapi? Si kwao Jerusalem. Si alienda kwingine. Ni ukweli. Niki kwani hatutaki kama ni kama hatukubaliani? Ni mimi ama ni Biblia? Si ni Biblia? Hello. Tell your neighbor, find your value. In order for us to respect you, let us see your value. Nasikia kuendelea na hii story. Wewe unaona una behave aje kwa kijiji yenu? Wewe high schoolers wenye wako huku mna behave aje shule? Top player ikiitwa wewe wa kwanza. Ni top player ikiitwa ni wa mbele. Praise the name of the living God. Wacha kujifanya hujui top player hapo nyuma na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wetu tumekuwa prefect ndipo tupate nini? Top player. So know your value. Wherever you go, watu ambao unakaa na wao. Let me show you something. Your tribe or your troop tells us about your value. Ninanyambura oh, kama vile tu nilipiga simu nisikia nikuja nione ni watu gani. Nitajua wewe ndio tribe yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwathani Yesu arogocwo. So tell your friend, wacha kusema ni shetani amekureject, ameleta rejection. Hilo usio si shetani ameleta rejection. Mwambie vizuri, either uko na wana or either hujakuwa venye unastahili kukua. Namba tatu ilikuwa gani? Either uko na mahali ambapo udhamini wako hauonekani. Ndio huo. Praise the name of the living God. And that's why I'm so keen with everything. Because one of the things I came to find out, do you know, okay, can I show you something practical? Ndugu zangu, there, you're so young. Can I show you something so practical? Ndugu, hebu chukua kikombe moja. Mimi ni mwalimu wa practical. Wekelea ni sawa chai ama maji na hiyo nako kakitu kakushika mikono. Wakati huo kahawa, kashike tu venye iko. Hiyo ya hii iko chini. Kaukana katre. Kana kwa hiyo niko nginya ikombe kio hau. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Mwangi amekuja kuniserve kahawa. Wewe wapi? Praise the name of the living God. Ũyũ nĩguo tuikaraga nginya itũũra-inĩ. Ndĩna bata na tray kana ndĩna bata na cai? Ndĩkaiyo. Nĩ kũũria, niko na haja na nini? Si niko na haja na chai? Lakini nikitingiza hii tray nitapata chai? Niongeleshe, niongeleshe. Nikitingiza hii kitu, huyu akuja akitingiza tingiza, nitapata chai ninataka? Si nitapata nusu? Maana bado yote imemwagika. So what do I do? I have to take care of this tray. What am I trying to tell you? Your value is inside of you, but you need to take care of yourself. Number two, There are people who may be interested with the tea but not interested with you. Nĩguo wĩragwo nĩ kũrĩ kwendwo na gwĩka atĩa? Koguo nĩ mũĩ. No kana mũkarĩkia wega. What am I trying now to tell you? Take care of yourself. Jithamini wewe mwenyewe. Ndivyo ambacho wakikuja kuangalia chenye kiko ndani bado wanathamini wewe mwenyewe. Ũrĩa igũrũ kwa ndaria wega. Are you getting to understand what I'm talking about? And building state gives you your worth. And that's why I say, Miriam, tuseme hakuna mwimbaji mwingine, si ni kweli? Tuseme ni Miriam tu peke yake anajua kuimba. Sisi sauti zetu zinaenda wapi? Keyboard ikienda hivi, tunaenda hivi. Lakini tujue Miriam ako na utoto, ako na utoto na ni wana. Ni kweli. Lakini kwa sababu tunamhitaji, si atakuja? Si ataimba? Akimaliza kuimba, tuko na haja naye. Hata tukiitana mkutano ya mama, mkutano ya mama, mkutano wa mama, mkutano wa mama, tukimwona tuko na haja hata tumuiti yeye. Yaani umesimama hapo nje mko na kina Beatrice na Maxi, tunaita Beatrice na Maxi, tuko na mkutano ya mama, wewe tunakuacha na wewe ni mama tu, tunakuacha tu hapo. What is it telling you? Make yourself worth of yourself. Hello. If I may not preach anything today, please understand this. Make yourself a worthy person. Praise the Lord. So that even if forgive me tu kweli. Wenye wameenda kuhubiri once in a while. Kuna mahali tunaenda kuhubiri. Naambia mwingine hii ni story ya pasisi yako. Unajua atakwenda kuhubiri. Kuna bahasha mtu anapeana. Naangalia hata haijafika fare ya kurudi kwa nyumbani. Sisemi ni lazima mtu apewe. Ndio kurudi kwa nyumbani. Mwathani thengia. Mũtungatĩri Mwathani arokũrathima reke akuongerere agũtware barabara. Na mana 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 mana. What is lacking? They were interested with what you carry, but they're not interested with you. Are you getting what I'm saying? So it's you to understand. Na nikio njugaga, before you look at a company, reke mambe magũtreat wega. Niĩ ngĩthiĩ kũndũ gũcera, by the way, I've gone to many places, nyambaga kũrora kũrĩa ndĩraka atĩa, ndĩrakoma. The reason is, kũrĩa ũrakoma na kũhunjia gwaku, they are two different things. No matĩe kĩhunjio, no matingĩtĩa we mwenyewe. Na ũngĩaga kũiga kĩndũ wega, gĩtirĩhaga kĩrĩa gĩbatiĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Praise the name of the living God. A good example. Tuseme president amekuja hapa, mumreceive kama chief. Atarudi? Haya. And MP akuje na tuseme tuko na fundraising, MP next year akuje hapa, tunataka plot ya milioni 2 akuje. Tuongee ukweli, tuongee tu ukweli. Akitoa pesa tuko na haja. Tuongee, tuko na haja naye. Kama saa hizi si uchaguzi inakuja. Wangapi wanapigania kura? Wanataka kuchaguliwa? MP si ni wengi? Huyo akikataa, si kuna other options. Bate, kuna watu bate, kuna watu 20. Wewe ukikataa ukitupa yako mbili ama wote umewaita wote pamoja, ndio washindane naye atatoa pesa nyingi. Forget. Lakini wakitoa tuko na haja na wao. Lakini mwenye atachaguliwa tuko na haja na yeye. Si hiyo siku peke yake. Tutamhitaji kwa sababu tukitaka basari tunaenda kwake. Tukitaka nini tunaenda kwake. Is it not true? Kwa hiyo venye tutambeba hapa ndivyo bado tutamhitaji in the future. Lakini time ya campaign tunawaita wao. But wakimaliza kuchukua wanafanya nini? Tell your neighbor, neighbor, understand your worth. Tuwapigie makofi mazuri. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ĩro ũcio ũngĩ hĩndĩ ya gwakwo wewe unajua kuongea Gĩkũyũ interpret in Kiswahili. Hĩndĩ ya gwakwo na nyambura hĩndĩ ya gwakwo ĩro ũcio ũngĩ hĩndĩ ya gwakwo ndũbataraga andũ, nĩwe na Ngai. Na hĩndĩ ya gwakwo ti ya kũninwo, no nĩgetha wĩmenye. Oh, praise the name of the living God. So when we are having the building up stage, you don't need men. And my I tell you, it is a very lonely stage. Unapatana hakuna mtu anakudhamini.
Praise the name of the living God. And we said there are benefits of the waiting stage. Number one, we say there is a building stage, it adds value. Inakuongezanga nini? Dhamana ya. Wakati unapitia mashida, tafadhali, please understand, jua ni mashida ya aina gani. Not every problem comes from the devil. There are things that God has brought your way so they can build you up. Praise the Lord. Hallelujah. So tell your neighbor, neighbor, building stage adds your value, increases capacity, helps you know your weakness, helps you know your troop or your company. Number two, it fifth one, it reveals who you are. Praise the Lord. So there are things that we came to understand in building stage. And I want us to complete with building stage today. And I want you to make this statement. And I know God is going to help us. Building stage, today I call it the sowing stage. Ni wakati wa kupanda. Building stage, I call it kupanda. Tell your neighbor kupanda. Nĩirekererio ciothe ikũranĩre. No hĩndĩ ya magetha makinya. Oh. Kwa sisi wote ni majenzi. Karibu kau tutia kore. Praise the name of the living God. So when I talk about the sowing stage, Psalms 126 verse number 5 to 6. Psalms 126 verse number 5 to 6. Hallelujah. Sitafa moyo, ninajua aliyeniita mwaminifu. Penzi aliyo ndani mwangu, kumaliza. Wewe ndiwe Mungu badiliki, Oi Baba yangu kuabudu, uaminifu wako na kipimo, nayo matendo yako. So Psalms 126 verse 5, the Bible says, those who sow with tears will reap with songs of joy. Those who go out weeping carry seed to sow. We return with songs of joy and carry sheaves with them. So I want to tell you this, and I want you to understand. Building stage, it will increase you to have sweat. Building stage, it needs you to have a lot of pain. In the building stage, you go through a lot. In the building stage, you have to encourage yourself. In the building stage, you will cry during the night. Praise the name of the living God. It needs a lot of tears. In your building stage, it needs you to grow. In your building stage, it needs you to understand I have to give whatever it takes. Those that are still in class, those that are still learning. In the building stage, itahitaji bado uendelee kusoma. Lazima usiku usome, kila mahali, kila asubuhi usome, kila jioni prep zote usome. The thing is, it is called the building stage. And I want you to understand too, that every time we have a certain oil upon our lives, it can never come to manifest, not unless we pay the price. Every building stage is paying the price. If you want to set up a good shop, you have to utengeneze shelves, and the most money goes not even in the stock, inaenda kwa hizo shelves za duka. It is telling you something, that I am in my building stage in order for I to sell. Child of God, I'm here to tell you, you will have to pay a price for the buildings. Child of God, it's not easy. And I need to tell you, it's not easy. The Bible says in the book of Genesis chapter number 8 verse number 22 that as long as the earth is able to have the seed time, there is what we call the seed time. The seed time is whatever we may plant. Some of us, We normally speak of Malachi chapter number 3 verse number 10, that those that give their tithing and everything. But remember, that is also a sowing stage. That when we come to a widow, the Bible says that those that will give whatever they have, God is going to open doors. Like understand and listen very careful. In order for God to open windows to us, He looks at the quantity. Child of God, building is about quantity, not quality. Building stage is about quantity, not quality. Alone. You can add that one alone. Building stage is not about quality alone. It needs quantity. What am I trying to say? Understand how many places you're planting your seed. Today in the morning we talked about a lot of things. We talked about people who come and sacrifices in church. People who come and clean the church. People who come even to make the church look clean. People who come and they are doing their facilitations and they are participating in their services of praise and worship, teaching even the Sunday school. There is a seed that everybody is planting. The question we are asking today, and we came to a conclusion to understand in the morning, seed is not only about money, but it's about the service we give to God. That is part of our seed in the house of the Lord. Praise the name of the living God. Shida imekuwa ya kwamba watu wengi wamefikiria tia kwamba kupanda mbegu ni pesa peke yake. No, kupanda mbegu ni jinsi unavyojitolea. Kupanda mbegu ni jinsi ambavyo unakuja kanisani unajitolea mwenyewe, haujaambiwa na mtu mwingine. Na that is why I asked a question. Wewe kutoka Sunday umeelekea church lini? Ama church ni church Sunday to Sunday. Child of God, the church of the house of God is not just a place of prayer, but it's a place of coming to have a communication with God. Praise the name of the living God. Ĩro ũcio ũngĩ wĩmenyerie gũthiĩ kanitha. Wacha kukaa tu nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa. There is a seed that you have to plant. Helping people, it is a seed that you're planting. I know it is not because you have enough, but you're giving people. Child of God, building stage cannot be easy. They can never be easy. But I'm here to tell you, it is not there to kill anybody. It's not there to kill your anointing. It's not there to call to an end to your life. It is there to tell you, I need to build. And we said, in order to the sowing time, tafadhali, we cannot. Nĩ arĩkũ manogaga gũcokereria mũgũnda arĩa mararĩmĩte? Ati nĩ wahandĩte mbembe rĩu wĩra wambe ũcokererie. Kuna watu kama hao? Halo. Gũtikinya handũ ũkambia gũcokereria. Wewe reke njokererie tu. I pray for you in Jesus' name today. May you never go back to the places God has brought you out.
Amen.
I wish I was speaking to someone. May God never allow you to go back to the wilderness you have gone through.
Amen.
May God lift you from that wilderness to another.
Amen.
Praise the name of the living God. May He lift you. Don't go back to that wilderness. If you have failed one exam and you go back to it, may you finish and complete and move forward.
Amen.
Praise the name of the living God. Pahali ambapo Mungu amekupa mtihani maishani na ukaanguka na kuombea neema, Mungu akupe neema ya kwamba utafaulu.
Amen.
Ukijaribu mara nyingine utafaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Don't give up on what is building up. Please. No matter how much time we fail in our classes, we have those in campuses, no matter how much we fail, we went to do our soaps, we did our supplementaries. But I'm telling you here, even if you're going to do that class, I pray for God to give you grace that you can never go back to that class again.
Amen.
May you overcome and come out as a victor. Praise the name of the living God. Tell your neighbor, neighbor, I am coming out with victory in every exam that I failed in life.
Neighbor, in every exam that I failed in life.
Praise the name of the living God. Nĩtwahĩtirie hamwe no tũtikũhĩtia rĩngĩ, maana nĩtũregane na ũhoro ũcio. We are failed in one place that you're not going to go back there.
Amen.
Ah, hallelujah. We are not going to fail back again in the name of Jesus. I pray for the grace of God upon your life. May you never come back to the same position. May you move from one glory to another in the name of Jesus. We have to understand. God give us wisdom. We have to get out of that state. Praise the name of the living God. I want to tell you this, in the season, let me finish by telling you this. In the season, we plant with tears and a lot of sweat. In the season of building, we plant with tears and a lot of sweat. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Tondũ
Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa wĩ mũnene wa ita.
ĩ tondũ
Tũtingĩhotwo.
ĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa
Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa wĩ mũnene wa ita.
ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ.
Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa
If you believe that song, sing it with a lot of strength.
Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ tũtingĩhotwo.
Ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ĩni
Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa wĩ mũnene wa ita, nĩkĩo tũtingĩhotwo.
tondũ tondũ God, we love you.
Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa wĩ mũnene wa ita.
Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa. I pray for you. Your God is a victor. May He give you victory in life.
Amen. Amen.
In everything that you do, may God give you victory.
Amen.
I speak to you who was about giving up. May God, you are 11th hour. May He come at your 11th hour.
Amen.
May God come and rescue.
Amen.
Who about the Bible says, I was reading yesterday in the book of First Kings, the Bible says, and Elijah stood up and said, God, I am the only one left, but I'm here to tell you, don't give up yet. There are other men like you who are pushing on the same journey. God is going to give you whatever you need.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus Christ. The God says that God brought and said, and he wake up and eat. Take the bread and eat. I know some of us have fallen. They have think they are their last age. Umefika kikomo na unadhani ya kwamba nimefika mwisho. I'm here to tell you, may God give you food to take you to the next journey.
Amen.
I speak to you to this one today in the name of Jesus. May God give you strength to push you to your next journey.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, I am not ending very soon.
Neighbor, I am not anywhere.
I am not ending soon.
I am not anywhere.
And there is no time I'm coming to end.
And there is no time I am
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Let me give you a strength by telling you there are other men who are building up. Don't give up on yourself. I tell you, Madam Beatrice, there are a lot of generations looking up on you. If you give up today, there is a generation that shall be lost. I talk even to you guys only as young as we are. There is a generation looking up unto us. If we give up, we are coming to an end. Mwathani arogocwo. Ndĩrakũthaitha na gũkũhoera ũmũthĩ. Don't give up. Usikufe moyo kwa sababu ya hiyo familia yako.
Amen.
Ndũkanakue ngoro tondũ hena rũciaro rũkũrorete. Ndagũthaitha ona maũndũ mangĩkorwo me maritũ, hata mambo ikuwe magumu, usikate moyo na usikate tamaa. Endelea kupigana hii vita. Wacha Mungu akutie nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. I want you inamisha tu kichwa chako in 1 minute and tell God, God, give me strength. Just open up your mouth. You know your weakness. Don't be quiet. Don't be quiet. Even you young man, you young lady, there is a generation focusing. If you mess up your life today, if I knew about all these that we are learning today, I will not have wasted my life back after campus. There are things that we wasted on our way. Tell the Lord, remember me, oh God. Ukirora thutha, uangalie vizazi ambavyo vinakuangalia. Angalia watoto ambao wanakutazamia. Ukikata tamaa, ukikufa moyo, nani wataangalia nani? Ukiangalia vizazi ambavyo vinakuangalia, angalia watoto wako ukiwakumbuka kwa majina yao. Ukikufa saa hizi moyo, watategemea nani? Watategemea nani? Watategemea nani? Watatazamia nani? Mutumia ũrika na tuciana ciaku. Wewe mama, kumbuka tu hao watoto. Ukiangalia familia yako, ukikufa moyo sasa hivi watategemea nani? Wewe kijana ulioko hapa, it's not that you are young. The Bible says that even Jeremiah was only as young.
You have been called to save the nation. Let me tell you, there is no young. If you don't build, the Bible says in Lamentations chapter number 3, how good is it when a young man takes the yoke when it's still easy? Child, you guy who can be able to pray, you have to pray. You carry a nation. Every person carries something. Mama na baba, umebeba kitu. Ndũgakue ngoro, ciana nĩcio cirorete. Ah, mũirĩtu ndũkanakue ngoro. Maũndũ no mahanĩke mũtũrĩre-inĩ, no korwo twĩtĩtie haha na haha, no ndoka gũkũhe kiugo kĩa Mwathani, nĩegũkũhe hinya, nĩakũhete hinya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke Ngai akuongerere hinya. Harĩa hothe waiguĩte nĩ ũkuĩte ngoro, reke Ngai akuongerere tu hinya. Ndũgakue ngoro. He andũ makũrorete, ma ndũgakire, ĩra Ngai, ma ndagũthaitha. E Mungu niongeze tu nguvu. No ngorwo nguĩte kĩgeranio gĩkĩ Mwathani, no he hinya. Child, there is a child. There is a generation depending on you, my mother. Mami witũ na mami witũ, he andũ makororete. Mama, ukikufa moyo saa hizi, watu wataangalia wapi? Kijana, kuna maisha inakungojea. There is what you carry inside of you. Niko hapa kunena na ambaye amesikia kwamba I'm coming to an end. I have failed so much in life. Wengine tu watu tukituangalia wanaona kwamba tumefeli maishani mwetu, lakini don't give up yet. I come to talk to you. Don't give up. I'm putting a cry to you. Don't give up. There is someone depending on you. There is someone, there is a soul's life somewhere depending on you. Must if you give up, where will Carlton look unto? Ah, my God, my God. Where will Carlton say? Mama Ladies, if you give up, where will let me say that my mother failed? Oh, don't allow that thing to come onto your child. Let them know my mother fought for our lives. My mother struggled to us. Miriam and Levis looks at you, let them say, my mother really look for the face of the Lord for my sake. Tell the Lord, give me a new strength. Ma ndũgakue ngoro, ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgakue ngoro. Ndagũthaitha. We ũkuĩte ngoro ndakwĩra Mwathani reke akũhe hinya. Reke Ngai akũhe hinya. We mwanake na mũirĩtu wĩ gũkũ, reke ndakũhoya iga kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku. Ndũkanore njĩra, ma ndũkanate mũtũrĩre waku, ndũkanaũte. I speak unto you, young men, because you have strength and you have overcome the devil. I speak to you, young teen who is listening to me and young youth that is listening to me. Don't give up. Don't give up anytime. Don't give up. Look at your life. Wa mũtũrĩre waku. Just focus on your life. Look at how many times you may have given up and have cost you. Tell the Lord, I'm back here again. Renew me. Some of us need to come back and tell God, I'm back. I reached na jani, nilifika safari ambapo nikaona imekuwa ngumu, nikarudi nyuma. Nikarudi nyuma, nikaona wacha niache kumtumikia hata Mungu kwa sababu mimi nalemewa. Wengine wetu pengine ulifanya dhambi ukahisi ya kwamba siwezi mtumikia Mungu tena. Ni kwamba kukwambia kuna Mungu anayerejesha. Please, just don't keep quiet. Cry to God. Lilia tu Mungu. I don't know, don't keep quiet. Just cry to God. For the sake of that family of yours, cry to God. Tell Lord, I need you once again. For the sake of your child, cry that to God. Maybe I've done mistakes, but God, help me. I was serving you, Lord, but I did a mistake and I went back. I lost. Help me. Some of us are like Jonah, we left our ways. When our parents, wazazi wetu sometimes wanatuangalianga wanasema ya kwamba huyu hata sijui wapi alitukosea. Lakini I'm here to tell you there's a God who builds us again. Whoever is broken, God is going to build them. Whoever feels that I cannot be able, I'm here to put another strong for I'm doing a new thing in your life. Your generation, the young ones who have no families, just make a prayer to the Lord and ask God, give me guidance, give me guidance. Ee Mungu, tusikilie huruma. Tunahitaji uwepo wako. Tunahitaji neema yako. Tutaja kwako Babangu tukirejea. On behalf of everybody, on behalf of each and every one of us, Lord, have mercy. Father, have mercy. Just have mercy. Some of us had shed tears. Some of us had shed their sweat.
But they reached a point they give up again and they went back. God, may you draw them back to your presence, to you closer to you. Renew their strength. Ennoble them. Ennoble them. Ennoble them.